E bana, mambo ni vipi? Hope mambo yako yanaenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yetu, ikiwa leo ni siku nyingine, hali ya hewa ikiwa si shwari kabisa. Of course kwa wale ambao tupendi baridi, hii inakuwa ni hali tete kabisa kwetu. Of course ndivyo ilivyo. Aha, lakini nikukaribishe basi, ikiwa lengo ni moja tu, kuhakikisha unapata zile habari kuntu na konki kutoka kwa master wetu, ama zile trending issue ama issue zozote ambazo zinaendelea katika nchi yetu. Kubwa kuliko, kabla sijaenda kwenye hiki ambacho nimekuandalia kuhusiana na Official Zuchu ama Zuchu kumkalia kooni Ali Kiba baada ya kufanya mapinduzi makubwa sana. I mean, baada ya Zuchu ndani ya wiki moja tu kuonekana ni mtu ambaye ni mwanadada ambaye ameteki hadhira, yani ni kwamba kila kitu kinakuwa kinamwangalia yeye ama kila kitu kinakuja juu kwake ndani ya wiki moja. Just imagine, ni tofauti kabisa na wasanii wengine. By the way, ngoja nikukumbushe agizo la rais wetu John Pombe Magufuli kuhusiana na corona. Of course, ametoa tamko rasmi la kufanya maombi ndani ya siku tatu, yani kwamba maombi ndani ya siku tatu yafanyike, ikiwa leo, kesho na Jumapili, kwa ajili ya kumwomba Mungu wetu aweze kutuepushia hili janga, kwa sababu ni janga ambalo of course ni linatisha, alafu kasi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo Dr. John Pombe Magufuli kwenye Twitter yake, rais wetu ametuomba ndugu zake, yani kaandika hapa, ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na ugonjwa wa corona, naomba tutumie siku tatu za kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 19 April 2020, yaani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kumwomba Mwenyezi Mungu aliye mweza wa yote atuepushe na janga la ugonjwa huu. Tusali kwa kila mmoja kwa imani yake. Sasa tukiendelea na haya matukio mengine, basi hata vile vile tukumbuke hili janga la corona, kuliweka mikononi mwa Mungu kama ni kama patano letu, lakini vile vile kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais. Najua tunaomba kila siku, lakini hii tuendelee pia. Kwa issue ndo iko hivyo. Sasa issue ni kwamba nimekujia na story nyingine kuhusiana na Official Zuchu kumkalia kooni Ali Kiba, na hii ni baada ya mambo ambayo yanaonekana, kwa sababu ni wiki tangu asainiwe, lakini mpaka sasa hivi tayari ameshapata shavu la ubalozi wa Pepsi Max, ambayo ni chupa mpya kabisa ya Pepsi ikiwa ndani ya shirika la Pepsi. Anyway, kabla sijaenda kukupa udambudambu kuhusiana na kuwa balozi wa Pepsi, I mean kwenye Instagram habari kubwa ndo hii ambayo ina trend, yani ni kwamba Zuchu amempiku Ali Kiba au anakaribia kumpiku Ali Kiba, ikiwa Ali Kiba ni wiki yake ya kwanza kabisa tangu atoe wimbo wake huu wa Dodo ambao ameshirikiana na Hamisa Mobetto kama Video Vixen, ikiwa sasa hivi mpaka sasa hivi yeye ana milioni 2 ambao ni viewers, milioni 2 ambao ni viewers, lakini kwa Zuchu hadi kufikia leo ana, I mean Ali Kiba ana milioni 2.6, lakini Zuchu mpaka kufikia sasa hivi ana milioni 2.1. Ni sawa ndani ya wiki moja, lakini unaona kabisa kwamba huyu ni chipkizi ama huyu ni underground ambaye ndio kwanza ameanza kuingia kwenye game, lakini Ali Kiba ni mkongwe. Kwa unaona kabisa kasi ya Zuchu na Ali Kiba. Ali Kiba angetakiwa hata ndani ya wiki moja basi kwenye jitihada zake au ametimiza hata la milioni 3 hivi au na ngapi, sio sawa na hawa ambao wameanza mziki hivi karibuni. Kwa ndo hiki kitu ambacho kinazidi kuwafanya watu ni kwa kumwambia Ali Kiba akae chonjo, kwa sababu kuna kitu ambacho kimekuja kwa kasi, kuna asipoangalia basi kinaweza kikampindua pindua. Of course sisemi kwa maneno yangu, ila hii imeonekana kwa wazazi wa Diamond Platnumz. Mama Dangote aliposti picha akiwa yeye na mume wake maeneo fulani hivi, then Mama Dangote akaandika wazazi wa Official Zuchu mauzauza, unajua, then akaweka pale hashtag ya mauzauza. Lakini kwenye upande wa comment, Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote akasema mtoto wetu kamkalia mtu kooni huko YouTube. Sasa mtoto wao ni nani? Ni huyu huyu Official Zuchu ambaye hapa amesema kabisa wazazi wa Official Zuchu. Ina maana mtu yoyote yule ama mwanamuziki yoyote yule aliyekuwa kwenye lebo ya WCB, ikiwa CEO wao Diamond Platnumz, mzazi wake ama mama yake ndio huyu Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, basi na hao wote watakuwa vile vile wanastahili kulelewa ama kumuita mama huyu Mama Dangote, na ndio maana hapa wamesema wazazi wa Official Zuchu, na maana hata Zuchu pia ni mtoto wao, kwa sababu Diamond ni mtoto wao, na ndio maana hapa Uncle Shamte akasema mtoto wetu kamkalia mtu kooni huko YouTube. Sasa ile ni nani huyo ambaye amekaliwa kooni, ambaye ametoa kitu hivi karibuni? Of course Zuchu anakuja na mafanikio makubwa sana sana sana.
Na ukiangalia ni vile matukio mengi sana baada ya kusainiwa kwa Zuchu, matukio mengi sana yameanza kutokea katika hizi lebo nyingine. Mara tukaona Harmonize amemsaini Ibra, mara tukaona huku King Music kwa Ali Kiba wasanii wawili Killy na Chidi wametoka kwenye game ama wametoka kwenye lebo ya King Music. Unaona kabisa, na hao wote walikuwa humo ndani ya miaka miaka kama Killy na Chidi, lakini hawajawahi kufanya wonders wakazungumziwa sana kama Zuchu. Wengine wanasema kwa sababu yuko WCB. Hapana, mbona wakina Lava Lava, wakina Mbosso, mbona hawajawahi kuonyesha vitu vikubwa kama hivi? Of course ni nyota ya mtu sawa, lakini vile vile ana uwezo wake. Tukubali tu tukatae, lakini Zuchu ni mtu ambaye ana uwezo wake ambaye kila mtu anauona kama hivyo. Kitu ambacho amevutiwa nacho Diamond sana ni vile Zuchu ni mwandishi pia wa nyimbo tofauti na wasanii wengine wa kike na vitu vingine kama hivyo, kwa sio tegemezi kihivyo na vitu vingine kama hivyo. Mbali na hapo, mbali na kwamba Uncle Shamte kusema mtoto wao ama mtoto wetu, kuna mtu kamkalia kohoni huko YouTube, lakini ngoja nikupe habari nyingine kuhusiana na Zuchu. Rasmi kabisa Diamond Platnumz ameposti kwenye Instagram page yake akiwa na furaha kubwa sana, yani kwamba Zuchu amepata shavu la ubalozi la Pepsi Mix, ikiwa naye vile vile Diamond ni balozi wa Pepsi, lakini hii ni chupa mpya kabisa ya Pepsi ikiwa inaitwa Pepsi Mix, ina maana hata ladha yake ni tofauti na ile ya Pepsi kabisa. Sasa Diamond akamposti pale Zuchu akiwa na muonekano huo wa chupa hapo lililoandikwa ishi mpaka Max, then akaandika imagine just within 7 days of her introduction to the music industry, Official Zuchu is now living to the max with Pepsi Max TZ. Oh, kumbe ni Pepsi Max, not Pepsi Mix. Anyway, kumrazi ni Pepsi Max, not Pepsi Mix. Akaendelea kusema this proves the power of women in the world. Yani ndani ya siku 7 tu hakika wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Jamani, hii Pepsi Max nyie wenzangu mshaionja? Hebu fanye kuitafuta kwa mangi, aha, hapo dukani, alafu utajua ni namna gani hawa Pepsi wana balaa zito. Kwa hiyo hii ni chupa mpya kabisa inaitwa Pepsi Max ambayo balozi wake ametoka WCB ambaye ni nani? Ni huyu Zuchu. I mean, kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya wiki moja baada ya kusainiwa tayari kashapata shavu kubwa, na unajua kabisa kama balozi ana pesa nyingi sana za kulipwa, ukizingatia na mziki wake tayari sasa hivi ana maendeleo mazuri huko YouTube. Just imagine. Yani unajua nilikuwa nimeitazama Kwaru muda si mrefu hapa ndani ya siku 3, nayo ina takribani viewers 806,000. Just imagine hii ndani ya wiki itakuwa na milioni ngapi ya viewers. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa tayari hapa ina siku 3 tu Kwaru, ikiwa ni ngoma yake ama video yake ya pili katika albamu yake yenye nyimbo 5, katika EP yake ambayo ina nyimbo 5, hii ikiwa kama ni video ya pili ambayo imetoa siku 3 zilizopita, ina 806,000. Ni hao ni viewers. Just imagine Zuchu anavyokuja kwa kasi. Lakini Zuchu mwenyewe akaposti kwenye Instagram page yake akasema, leo Pepsi TZ imezindua rasmi chupa mpya Pepsi Max ya take away. Pepsi Max inapatikana katika ujazo wa milimita 600 big kwa shilingi 1000 na chupa ya milimita 330 kwa shilingi 500 tu. Jipatie chupa yako ya Pepsi Max leo, then niambie jinsi gani wewe unaishi mpaka Max. Aha, iko hivyo. Kwa hili shavu alilipata vile vile, wao amelipata nani huyu? Amelipata Zuchu. Na of course tukiangalia kwa upande wa Harmonize tayari sasa hivi ana ubalozi wa kampuni moja tu wa Sayona Twist, lakini Diamond ana makampuni kibao. Ukiangalia nini ile rangi Coral Pants, lakini vile vile kuna Pepsi mkubwa wao, kuna nini sijui. Ali Kiba mpaka sasa hivi sijai kumuona akiintroduce ama akitangaza kwamba ni balozi wa shirika fulani, bado sijaona, ikiwa naye vile vile ni mkongwe ama legend vile vile wa kwenye muziki, lakini bado hatujaona. Lakini vile vile hata hao Chidi na Killy tayari wana miaka na miaka ndani ya King Music kabla ya kuresign, lakini hatukuwahi kuwaona wakiwa ambassador au wakiwa na ubalozi wa kampuni fulani. Kwa Zuchu imekuwa ni kitu cha baraka kidogo, na hii inatudhihirishia kwamba I mean, Zuchu ni dalili fulani vya kuwazidi hata wale ambao amewakuta. Sasa msianze kumchukia Zuchu maskini, mkaanza kumnanilia matunguli matunguli, mtoto watu akaacha kufanya kazi zake vizuri. Of course hii ni jambo tu la kawaida, nyota yako ikikung'aria basi kila kitu kinaenda pwet. I say ni habari kutoka kwa Zuchu. Aha, lakini vile vile nimekwambia kwamba hii ni kutokana na Uncle Shamte kucomment pale kwenye picha ya Mama Dangote baada ya kusema kwamba wazazi wa Official Zuchu. Then pale Uncle Shamte akasema mtoto wetu kamkalia mtu kooni huko YouTube. Sasa wewe unahisi ni mtu gani aliyekaliwa kooni na Zuchu? Je, ni Ali Kiba ama ni nani? Basi uta drop comment yako hapo, lakini vile vile una kila sababu ya kumsupport Zuchu, lakini vile vile ya kumpongeza kwa hatua ambayo ameifikia mpaka sasa. Mafanikio makubwa ndani ya muda mchache ni kitu ambacho si cha kawaida. Anyway, nini mtazamo wako? Nakupa huru kudrop comment yako, usisahau ku like, share na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.